Na mpenzi mtazamaji wa B24 Online TV, ni kuelekea dabi kati ya Simba na Yanga hapo tarehe 3 siku ya Jumamosi, na katika zile harakati za kishabiki shabiki tu, mshabiki mmoja ambaye ametoka mkoani Kigoma aliyetembea kwa miguu mpaka jijini Dar es Salaam kuja kuangalia mtanange huo siku ya Jumamosi. Niko naye hapa, atafunguka mengi, changamoto zake, ni nini ambacho kimemvutia zaidi mpaka kama kutembea kwa miguu, ni mapenzi tu au labda kuna kingine? Na kama unavyomwangalia hapa ni shabiki wa Simba kabisa, kapiga red mpaka chini huko chini, ukiangalia ni red zote, ni Sport Pesa. Mimi ni Swaz Master. Karibu. Bwana, unaitwa nani?
Michael Philibert Nondo.
Michael.
Naam.
Nini hasa kilichokufanya mpaka kutembea kwa miguu sasa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam?
Kwanza mimi ni mwana mazoezi wa muda mrefu na pia ni bingwa pia wa combat. Kwa kwanza anapozungumzia kukimbia kutoka Kigoma kuja, sio kutoka tu Kigoma kuja, mimi ni bingwa pia. Hapo jambo lingine, mimi ni shabiki wa mpira wa Simba. Kwa hiyo kilichonileta kwanza ni kuvunja rekodi ya mwana Yanga aliyetembea kwa siku 22. Mimi nimetumia siku chache kama nilivyoahidi na Mungu amejalia nimefika. Hilo ni la kwanza.
Vipi sasa barabarani huko, yani ilikuwaje kwaje? Kidogo tu ka story kidogo.
Changamoto ni sehemu ya kawaida katika mbio za muda mrefu, kama kupata madonda chini ya miguu, kutoka kucha kama mnavyoona. Hivyo ni vitu vya kawaida na changamoto zimetokea, lakini pia naweza nikatoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa Simba na uongozi wa Simba ushirikiano walionipokea na kwa support walioitoa pia. Kwa naweza nikasema kwamba mpaka hapa nilipo niko vizuri, na nisingekuwa vizuri tu bila kupata mapokezi mazuri na support pia. Na nategemea kwenda kuangalia mechi baada ya kutimiza lengo. Ndio.
Vipi sasa umetembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam? Hapa Dar es Salaam umefikia, una ndugu labda au ushawahi kufika kabla?
Kuwahi kufika au kutokuwahi kufika hiyo ni B. Nimekuja kwa sababu ya ushabiki na nimepokelewa na Simba ushirikiano ambao bado ni tawi katika uongozi mzima wa Simba. Kwa bado naendelea kuiongelea Simba kwa sababu ndio niko mikononi nao mpaka leo. Kwa hiyo naamini kwamba hata nikipatwa na kitu tatizo bado kwamba ni Simba ile ile ndio inanifanya kwamba wajue wanalimaliza vipi au wanalikabili vipi.
Na tumeona leo umefika tu hapa kwanza, uongozi wa Simba umekukabidhi mzigo na nini. Vipi umepokeaje hizi vitu?
Nimefurahi kwa sababu kwanza mimi nilitegemea kuvunja rekodi. Kuvunja rekodi. Lakini pia nimekuja kukutana na kitu ambacho kilikuwa tofauti na ninavyofikiria. Na mimi kama mimi ni shabiki lakini ni mhamasishaji vile vile, lakini kitu ambacho ningekiomba kwa Simba pia kunipa kadi ya wanachama kudumu.
Umesema kutoka hapa ulipofika umefikia kwenye Simba, tawi la Simba Ushirikiano. Kigoma umetoka kwenye tawi gani?
Kigoma nimetokea tawi la Mwanga.
Tawi la Mwanga.
Mwanga.
Ulipofika hapa sasa, nani ulikuwa unatamani sana ukutane naye?
Kwanza nitamani nikutane na Mo, Haji Manara na kuona wachezaji wote. Ukweli ni kitu nilichotamani, lakini Manara nimeshaonana naye. Labda hao wengineo ndio sijabahatika.
Sawa sawa. Naam, haya ni maneno ya mshabiki tu ambaye alitoka Kigoma mpaka jijini Dar es Salaam kuja kuangalia tu mtanange ambao utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 3. Na mengi ya kusema, na lengo lake hasa ni kuja kuangalia klabu yake pamoja na wachezaji wote kiujumla na uongozi pamoja na mwenyekiti Mohamed. Naam. Bado tunaendelea. Kwa sasa hivi mchezaji gani ambaye sasa unatamani sana kumuona siku hiyo, ambaye alikuvutia zaidi hasa?
Mimi kauli yangu huwa ni moja tu, kwa sababu naamini Simba tuchukue wachezaji wabovu. Wote nakubali kwa sababu kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake na timu inafanya vizuri. Kwa wote tu mimi nawakubali.
Lakini mwenendo wa klabu yako sasa hivi mpaka hapa ilipofikia unaona inaenda vizuri?
Wewe unaizungumziaje Simba kwanza? Sasa najua wewe ni Mtanzania.
Na mimi ni Mtanzania lakini pia ni mwandishi.
Wewe unaionaje?
Wewe ni shabiki?
Ndio, wewe ni mtangazaji. Na naamini kila mechi nikicheza nje, ikicheza ndani, unajua wewe unaionaje?
Naam, naiona tu kama ni timu ya kawaida. Sasa kwa sijajua kwa mshabiki unaichukuliaje sasa?
Naamini kwamba cha kwanza unaweza ukawa umesema kwa nafasi yako, lakini ukweli unao na haipingiki, haitaki promo. Ni timu kubwa yenye uwezo, kwa sababu ina hatua ambayo timu nyingine humu Tanzania haina, na hata nchi tofauti tofauti wameshindwa kufika pale ilipofika.
Naam, asante sana.